Karibuni kwenye mkutano wetu kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia under 17 kwa wanawake Tanzania dhidi ya Zambia ambao utachezwa kesho Azam Complex Chamazi saa 10 jioni. Tunaye kocha mkuu wa timu za taifa za wanawake Bakari Nyundo Shime. Coach, kesho mchezo mwingine muhimu dhidi ya Zambia. Maandalizi kuelekea kwenye mchezo wenyewe yakoje?
Matayarisho yamekuwa mazuri, tumejiandaa vizuri tukitegemea kwamba tutakuwa na mechi ngumu dhidi ya Zambia, lakini kwa upande wetu tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Kocha anasema wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Maswali? Yes.
Naitwa Latifa Kilasi kutoka Sosea Media. Coach, wachezaji wa timu ya under 17 ya Zambia wamebadilika almost wachezaji 14. Je, hii inaleta challenge kiasi gani kwa upande wako kutokana kwamba kuna mabadiliko ya wale ambao ulikutana nao mwaka uliopita?
Kwa kawaida kategoria ya under 17 ni vigumu sana wachezaji kuishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mabadiliko ni kitu cha kawaida kwenye timu za vijana za chini ya umri huo. Lakini kubwa sisi tunaamini kwamba wao wana timu nzuri. Timu yao imeshiriki World Cup iliyopita. Kwa hiyo tunaamini wamejiandaa vizuri. Na sisi tunajua kwamba tulishiriki World Cup ya nyuma yake. Tunatamani kurudi tena pale. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi. Tumejiandaa kulingana na huo ugumu ambao tumeuona, ubora wa mpinzani wetu, na naamini kabisa kwamba tuko tayari kwa ajili ya kukabiliana nao.
Swali lingine?
Coach, naitwa Ibrahim Hamisi kutoka BMTV. Zambia si mara ya kwanza ambao mnaenda kukutana napo, licha ya kuwa kuna wachezaji zaidi ya 10 ambao ni wageni. Je, kuna urahisi wowote ambao mnaenda kukutana nao katika mechi hii kutokana na watu mnacheza na timu ambayo mmewahi kuizoea?
Kwa bahati nzuri tumewazoea Zambia, lakini kwa zoea kwetu ni kwamba hatujawahi kupata mechi nyepesi kutoka kwao hata mara moja. Mara kadhaa tumeweza kuwafunga, lakini hazikuwa mechi nyepesi. Na mara ya mwisho mwaka jana mechi mbili walishinda nyumbani kwao mechi moja, na sisi tukashinda nyumbani kwetu. Kwa hiyo wakatuondoa kwa idadi kubwa magoli. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza tunafahamiana, lakini pia mara zote mechi zetu huwa haziwi nyepesi.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha. Coach, kesho ni mchezo wa nyumbani na Watanzania ambao wanakufuatilia, hebu zungumza nao.
Cha kwanza tunategemea kupata advantage nyumbani kwetu, na moja kati ya advantage ni kupata mashabiki wengi kiwanjani ambao watakuja kuisukuma timu yetu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo cha kwanza, cha pili, matarajio yangu kwamba Watanzania wengi na wenyewe pia wanafahamu kwamba wao wana nafasi kubwa katika huo mchezo. Kwa hiyo kikubwa kwao ni kuhakikisha kwamba wanajitokeza kuja kutusupport tufanye vizuri.
Asante coach, na tukutakie kila la heri kwenye mchezo wa kesho.
Asante sana.
Good afternoon, everyone. Welcome to the press conference for the Women Under 17s World Cup qualifiers match, Tanzania versus Zambia. We have the head coach from Zambia national team, accompanied by a player from the Zambia national team for the women's under 17. Coach, welcome to the press conference.
Thank you very much.
Tomorrow is the important match of the World Cup qualifiers under 17 for the women's. What is your comment?
It's a very important match, and playing against Tanzania again within a year will not be an easy game, but we're going to push and we're going to work hard.
Do you know your opponent?
Tanzania, yes.
Yeah.
Yes.
What do you have to say?
We've played Tanzania before. We played against them last year, and as I said, it will not be an easy game playing against them again.
Questions? Questions to the Zambia head coach, under 17 women's team? Yes, Prosper?
My name is Prosper from Prosper TV. First of all, you are warmly welcome. My question is, how difficult it is to face Tanzania?
It's not easy facing Tanzania because it's a team that we played against last year and we beat them for us to qualify to the World Cup. So it's not going to be an easy game playing against them again. So we've got respect for them, but we're going to work hard as well.
Another question? Another question? Yes.
You have said it not easy game as regarding that you have played with Tanzania. So how have you prepared to make sure that you are going to win this match?
The same preparation that we had last year is the same preparation that we've had, and we learned our lessons from the first game. We also learned a lot of lessons from the World Cup, so we've prepared enough for them, and we are going to meet them as we have prepared.
Do you have the same team at the last year?
No, about 14 players graduated from last year, so we've got new players from the team that we played against last year.
Any additional question? Any additional question? Yes.
Coach, my name is Hussein from EATV. The addition of players in your team will change your plan or your philosophy toward this coming game with Tanzania?
Where are you, my friend? I didn't see you. Yes.
Hello, Coach.
Hello.
Hussein from East African Television. The addition of new players in your team will change your plan or your philosophy toward the upcoming game between Tanzania versus Zambia?
As a country, we have one same philosophy, so the players that we bring on board are players that adapt to the philosophy that we have as a country. So the game that we played against Tanzania, we have the same philosophy as a country, and even the new players are learning and adapting to the philosophy that we carry as under 17 girls.
Thank you, Coach. Please exchange seat with
Mukamba bwanji pali game?
Tifungo sewenzesa cause game series, so tifungo working hard pa bola ya mailo, bola yayamba, so series ya bola ya mailo, so tili ready sina wanzanga tisasewenzera pamozi.
So she says tomorrow's game is not going to be easy. So the players have been working very hard, and their plan is to put on a strong game and work very hard in tomorrow's game.
Questions? Questions? No questions? Okay.
So let me ask.
No.
Messi munachayapo na ba Tanzania mu last year's World Cup qualifier, munaiona bwanji? Then you as a captain leading a team yanyu all together, mugwirizana bwanji?
Tanzania tinawawina pa home, so sizankala easy game za standard ti Zambia abwera wafana, so naive vali high, so tifungo sewenzesa, then tichite focus game ya mailo ili na wanzanga, so I very much ready for tomorrow's game.
So we played Tanzania before. The game was not very easy, and we will not underrate them. We also know that they will not underrate us. So as a team, our target is to work together to ensure that we win tomorrow's game.
Any questions? Thank you, Coach. Thank you, Captain.
Thank you.
Yeah, Zambians like Swahili, eh?
Yes.